Kama jamii fulani haipigii wewe kura, ati utaweka madoadoa. Ujue ukijaribu hiyo lugha tena Ruto, wewe utaenda ICC direct.
Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Na mimi nauliza huyu Lee Kinyanjui, waziri ambaye ni wa industry, imekuwaje mambo ya Pareto imeharibika ukiwa waziri? Huyu Lee Kinyanjui anakaa na Kasongo, ni msaliti si msaliti? Ati yeye anasema ata resign kwa Kasongo ati akuje hapa mumchague ati governor. Mnaweza kubali? Mtu yote ambaye ako na Kasongo ni adui ya jamii yetu, kweli ama uongo? Kwa hivyo wewe Lee Kinyanjui, niliona ukilialia jana, wewe uliamua kushikana na Kasongo kuumiza watu ya Nakuru, kuumiza jamii yetu. Wewe ukae na Kasongo mkiwa na Susan Kihika. Mtu yote yako na Kasongo, hatuna biashara na yeye. Kasongo amesumbua sisi, ameua watoto wetu, ameharibu masomo, ameharibu matibabu, ameharibu uchumi, ameharibu biashara, ameuza mali yetu, ameuza Safaricom, ameuza Kenya Pipeline, ameuza Kenya Port Authority, ameuza watoto wetu huko Russia, ameuza passport. Huyu Kasongo ameuza kila kitu katika Jamhuri ya Kenya. Aende asiende? Mambo ya Pareto, tukichukua serikali tutashughulikia. Watu wetu hapa Nakuru, wakulima wa Pareto wameumia, na mashamba ya Pareto na manyumba ya Pyrethrum Board Kasongo anapanga kunyakua. Nikwambie Kasongo, hiyo mashamba ya Pyrethrum, hizo nyumba ya Pyrethrum Board unataka kuchukua, tukichukua ushukani tutairudisha kwa watu ya Nakuru.
Nilikuwa nikisema kimeumana. Saa hii tukiwa hapa, bomu zinalia, zinalia nchi inaitwa Iran. Trump ameamua vita kwa sababu ya uoni, kwa sababu watu wa Iran walijitokeza maandamano kama vile vijana wetu walijitokeza hapa Nakuru na wakauawa wengi. Wakajitokeza watu wa Iran, walikuwa wakidhani kama ile dunia ingine imesahau vile wao walijitokeza. Sasa inaonekana Trump amesema watu wa Revolutionary Guard waweke mizigo chini, waweke silaha chini ama watamalizwa. Kwa hivyo dunia imekuwa wazi. Wewe kama unanyanyasa watu ambao wanatetea haki zao, siku zako zitakuja hivi karibuni. Anauza passport ya Kenya, amepeana passport kwa wahuni ambao wanaua halaiki upande wa Darfur. Huyo ni yule Ruto pengine anaamini mauaji halaiki. Na tukiwa hapa Nakuru Rift Valley, Ruto usijaribu kutoa, usijaribu kutoa useme ati kama watu wa Nakuru, kama jamii fulani haipigii wewe kura, ati utaweka madoadoa. Ujue ukijaribu hiyo lugha tena Ruto, wewe utaenda ICC direct.
Wale watu ambao wamekuwa wanaua kina mama na watoto kule Darfur, Sudan. People who have committed a genocide in the Sudan are today bearing the Kenyan passport. The Kenyan passport has been degraded. Tumepoteza heshima kwa passport yetu. Vitambulisho vya Kenya, wamefungua mpaka wa Kenya na Somalia. Wanaanza kupeana vitambulisho kwa watu wasio wa Kenya. Na sisi tumesema tusipokuja pamoja tukomboe nchi yetu, haki ya Mungu, Kenya is going to the dogs. Mtatuunga mkono jamani?
Mimi ndio nilitoa ile report ambayo ilionyesha kwamba Ruto aliiba pesa kutoka Kenya Pipeline, akanunua, akawadanganya ati wanauzia shamba pale Ngong Forest, na nikatoa uamuzi kwamba Ruto achunguzwe, akamatwe, apelekwe kotini. Alipelekwa hakupelekwa? Si Ruto alipelekwa kotini? Nataka kumwambia Ruto, hivyo hivyo uliona tulifanya wakati ule, ndio hata sasa tukimalizana na wewe tarehe 10 mwaka ujao mwezi wa 8, tutakupeleka kotini urudishie Wakenya ile mali yote ambayo umepora.
Ile akili tunatumia ndio Wakenya wanatumia, akili ambayo inatuonyesha 2027 kwa historia ya kwanza Kenya hii, rais atakuwa ameserve one. Alafu plani yetu ile route amesema ya kuenda kule Singapore, tunamwambia 2027 hiyo route inaishia Sugoi. Inaishia wapi? Alafu ajenda yetu ni ajenda ya Wakenya. Ajenda yetu tunasema Ruto must, Ruto must, Ruto must.
Kasongo hawezi kuiba kura zetu. Wewe mkiangalia mtu kama Riggy G ni mtu wa kuibiwa kura, wakiwa na Kalonzo Musyoka ati aibiwe kura. Hebu semeni wizi wa kura tawe.